Habari ndugu zangu, mimi ninayezungumza muda huu naitwa Dr. Fungilwa. Siku ya leo nimeleta huu mmea huu ambao unaitwa mnyonyo, sio nyonyo, mnyonyo. Mnyonyo kwa jina lingine kuna watu wengine wanautambua kama mbalika au mbalika. Sasa Wabena wanauita mono. Ukijaribu kuuangalia ni mmea ambao uko vizuri sana. Umeona? Ni mmea ambao uko vizuri sana. Mmea huu bahati mbaya sasa hapa kwenye mmea hakuna nyonyo zenyewe. Lakini sasa siku ya leo ninaelezea matumizi ya mmea huu katika majani, ninaeleza matumizi ya mmea huu katika hii shina, nitaeleza pia matumizi ya mmea huu. Hebu onyesha hapa vizuri, hapa kwenye hii mizizi hapa. Leo nitaeleza matumizi ya mmea huu katika majani haya, nitaeleza matumizi ya mmea huu katika kimti hiki, nitaeleza matumizi ya mmea huu katika mizizi hii. Sijui kama mnaiona ndugu zangu watazamaji. Mizizi hii ni dawa moja nzuri sana kwa watu wenye magonjwa ya zinaa. Ukiona una ugonjwa wa zinaa haujawahi kupona, ukiona una UTI sugu hujawahi kupona, ukiona una PID sugu hujawahi kupona, usihangaike kutumia ma antibiotic, basi tafuta mmea huu, mizizi hii ya mbalika au mizizi hii ya mnyonyo. Tafuta mizizi hii mingi sana. Baada ya hapo ikatekate, ukisha ikatakata tumia kuchemsha, kunywa, tumia kwa wiki 2, asubuhi nusu kikombe, mchana nusu kikombe, jioni nusu kikombe. Kwa hiyo kama una magono, una ma UTI, una ma PID, unasumbuliwa na kiuno, unasumbuliwa na ngiri, unasumbuliwa pia na mgongo wa ndani wa rectum, basi tafuta mimea hii, mizizi hii ya mono hii hapa kama mnavyoiona, tumia kuchemsha, kunywa mara tatu kwa siku, asubuhi na jioni. Basi tatizo lako la gono, la kaswende, la pangusa, la trichomoniasis linaisha vizuri kabisa. Haya, ninaufukia mmea wangu ili uendelee kustawi, ili kesho kutwa nije niwachimbie dawa yake. Haya, kuna mmea huu pia, hiki ni kishina, lakini haya pia ni majani. Haya majani, watu wenye changamoto ya mtoto wa jicho, watu wenye changamoto ya mtoto wa jicho, watu wenye changamoto ya kutokwa na usaha kwenye masikio, dawa ni hii hapa ya mmono. Unafanyeje? Unafanya hivi, unachukua huu mmono, unatoboa hapa katikati. Ukishatoboa na sindano, ukishatoboa huku ije itokezee huku. Baada ya hapo unatengeneza kashimo. Kwa hiyo unatafuta mmea ambao kitaalamu unaitwa Black Jack, ambao ngoja niwaonyeshe, endelea kuonyesha kwenye huo mmea, ngoja niwatafutie huu mmea wa Black Jack. Huu ndo mmea unaitwa Black Jack. Unachukua huu mmea huu, nadhani wengi mnaufahamu, ambao ukipita kwenye mapori utaona kuna vimiba vyake vinanasa. Kwa kama una changamoto ya kutokwa na usaha kwenye masikio, chukua haya majani kama mnavyoyaona haya. Baada ya hapo yapikiche. Ukishapikicha utatengeneza mchuzi. Ule mchuzi, hii tambua unakuwa umeitoboa na sindano imetokezea hapo, kunakuwa kuna kashimo. Mimina hapa. Baada ya hapo kamulia kwenye sikio. Kama una changamoto ya sikio kutoa usaha, ndani ya siku 7 tu tatizo limeisha. Kama una mtoto wa jicho, kama una mtoto wa jicho kwenye jicho, kama jicho linatoa usaha, jicho linatoa malengelenge, hivyo hivyo tumia jani la mbalika kama kifaa cha kupitishia dawa yako. Toboa hapa na sindano itokezee huku, tengeneza kashimo, chukua kitoto cha mgomba, mtoto wa mgomba ambao ukienda kwenye mgomba utakuta likitoto lake la njano, la damu ya mzee. Kata ule utomvu wake, miminia hapa, then utatokea huku. Sasa unapotokea huku, miminizia kwenye nini? Kwenye jicho. Changamoto ya mtoto kwa jicho ndani ya siku 7 linaisha kabisa. Sasa Mbarika una matumizi mazuri sana kwa ajili ya kutibu watu wenye changamoto ya kutokwa na mausaha kwenye masikio na changamoto ya kutokwa na kitoto cha jicho. Lakini pia kishina hiki ni dawa nzuri sana kama fimbo ya wachawi, kwa sababu ukihisi mtu ni mchawi, ukipiga hii fimbo kwenye uti wa mgongo, basi mwaka hamalizi. Kwenye somo hili silielezi kwa sababu watu msije mkaenda kuua watu, na hatufundishi kuua, tunafundisha watu mjitibie. Si tumeelewana ndugu zangu watazamaji? Sasa mmea wangu na urudishia hapa hapa vizuri ili uendelee kustawi vema kabisa. Mimi ninayezungumza hapa ninaitwa Dr. Fungilwa. Ninawakaribisha katika ofisi yangu ya Galilaya Herbal Clinic. Ipo makao makuu Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, karibu na eneo la magereza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba mlike video hii, msubscribe.